Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za majukumu?
Kheri kabisa, mambo mazuri.
Mambo yanasemaje? Haya, nikupe nafasi nao ya kumsalimia mtazamaji ambaye anatutazama. Utajitambulisha jina lako pamoja na nafasi yako.
Mi kwa jina naitwa Inspector Makame Isa kutoka kitengo cha visa, vibali na hati za ukazi, makao makuu Zanzibar, ofisi kuu Zanzibar.
Jukwaa hili limewashirikisha wadau mbalimbali wa utalii, nanyi mkionekana mna sehemu muhimu hapa. Ushiriki wenu hasa ni upi?
Kwa tukizungumzia utalii, maanake huwezi kumtenga afisa uhamiaji, sababu katika miongoni mwa majukumu ya afisa uhamiaji ni uingiaji, ni kufacilitate entry na departure, maanake kutoa huduma kwa wageni na watu ambao sio wageni wa Tanzania, kutoka pamoja na kuingia. Na wadau kwenye hilo ni hawa wenzetu ambao wametuita. Hii program imeandaliwa na watu wa ZATO pamoja na watu wa utalii. Kwa hivyo ZATO wao jukumu lao ni kuleta wageni, kupeleka mahotelini na sehemu nyingine. Kwa hivyo sisi kama uhamiaji ni jukumu letu kuwafahamisha sheria za uhamiaji na utaratibu hasa juu ya uombaji wa visa. Ndio lengo kuu hasa ambalo limetuleta. Ukijua kwamba kwa sasa huduma za uhamiaji ni huduma ambazo zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kwa lugha yenu nyinyi wasomi mnasema e-permit, electronic permit au electronic visa au electronic passport. Kwa hivyo kwa hapa tulikuja kuwafahamisha jinsi gani idara ya uhamiaji ilivyotoa fursa kwa wao na wageni wao kuweza kuomba visa popote pale walipo.
Na kwa ufupi mnakwenda vipi na hawa wadau wa utalii hususan ZATO? Manake tumeshuhudia majukwaa mengi na nyinyi mnapata hiyo nafasi ya kuja kune. Sasa mnakwenda vipi?
Labda nikumbushe kwenye lile kongamano la mwaka uliopita walisema kwamba utaratibu wa referred visa hasa ndio ilikuwa kiu yao kwa uhamiaji. Kwamba utaratibu wa referred visa tunasema ni visa rejea ambazo kuna mataifa maalum wageni wao au raia wa mataifa hayo hawawezi kuingia nchini mpaka ipatikane ruhusa na mamlaka husika. Kwa hivyo utaratibu ulikuwa maombi yanatakiwa afike uhamiaji miezi miwili kabla ya yule mgeni kuwasili, ili tujiridhishe na tujiridhishe kwenye mengi, hasa kwenye security wise. Sasa katika kongamano lile tukatoka na azimio kwamba wao walitaka idara ya uhamiaji ipunguze ule muda kutoka miezi miwili, awali wakasema at least wiki mbili. Ndio kaambia wiki mbili haiwezekani. Tukakubaliana at least mwezi, visa itoke ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hivyo mrejesho sasa wa yale katika kongamano hili tukapata mrejesho kwamba tulikaa pamoja na wenzetu wa serikali kwa upande wa utalii, tukakubaliana kwamba tour yoyote ambayo ina wageni kuanzia 10, kwa hivyo jukumu lile litachukuliwa na utalii, watawaombea wao visa. Maombi yale yatakuja ofisini, barua ya utalii, barua ya taasisi husika ambayo ina wale wageni wataleta ofisini. Kwa hivyo kwenye mrejesho tuliwaambia kwamba tumepata maombi mengi, na kulinganisha kabla ya kongamano tulitoa visa karibuni kama 12,000, lakini baada ya kongamano visa zilizidi kutoka 12,000 mpaka 33,000 kwa mujibu wa takwimu ambazo jana nilikuja nazo. Kwa hivyo kongamano lina manufaa kwa hayo kwa upande wa wao. Lakini pia walisema kwamba tufanye utaratibu kwenye fomu za maombi ya visa kuwe na sehemu ambayo wao wanaweza wakajitokeza. Kwa hivyo nalo hilo limezingatiwa, kwa sababu kwenye maombi ya visa online mgeni lazima ataje host wake, mwenyeji wake. Kwa hivyo mwenyeji wake kama ni tour ataandika tour gani na pamoja na address. Inakuwa ni rahisi kama tunahitaji taarifa za mgeni yule tunapitia kwa kupitia yule host wake. Kwa hivyo Ni mafanikio makubwa kwenye hili kongamano. Lakini la pili, tunapata kujua changamoto ambazo wao wanahisi ni changamoto kwa upande wetu sisi wa uhamiaji. Wakati mwingine wao wanaziona ni changamoto, lakini uhalisia ni utekelezaji au utekelezaji wa utaratibu wa kisheria wa kupata zile huduma za kiuhamiaji. Kwa sababu wengi wanadhani uhamiaji ni unasema ni kukusanya tu pass, lakini uhamiaji ni tunasema development, lakini hapo hapo ni security.
Au kupata pasipoti tu.
Kwa hivyo wao wanaangalia upande wa maslahi, lakini wanasahau upande wa security ya nchi. Sasa hapo ndipo palikuwa palihitaji uwe, lakini kwa sasa na imani tunaenda sambamba,
Hapa tumezungumzia wageni ambao wataletwa na tour operator au hizi makampuni ambayo yanaratibu misafara ya wageni. Kwa mfano mgeni kutoka nje ambaye anakuja yeye kibinafsi, kwenye uombaji wake wa visa unakuwa vipi?
utakuwa ni sawa, kwa sababu ile ni fomu moja. Kuna wageni ambao hawana tour, lakini washabuki wa kupitia wanafanya accommodation pamoja na kwa hoteli. Kwa mfano labda mgeni anakuja labda Coral Rocks au Coral Reef. Kwa hivyo kwenye maombi yale inamuuliza sehemu ambayo anakwenda na hoteli ambayo anaofikia. Kwa hivyo anajaza. Kwa hivyo kuna wageni ambao wanaombewa as a group, kwa sababu kwenye aina za visa tuna group visa kwa mujibu wa ile regulation namba 11 ya visa. Kuna aina ya visa tunaita group visa. Kwa hivyo hii mara nyingi ndio inawafanya wenzetu wa tour guides na wengineo kuwaomba kama wana group la watu 10, wale wote unajua kwamba watu 10 hawa wameombewa visa na taasisi fulani. Kwa hivyo upeleka upo. Kwa hivyo ni wote. Anokuja binafsi utaratibu ni ule ule. Hapa jambo la msingi ni aina ya visa tu. Kwa sababu visa mfano kama Mwingereza ambayo hahitaji utaratibu kama wa visa rejea, akiomba leo anapewa leo leo ndani ya dakika 10 15 kama ombi limefika. Lakini issue iliyokuwepo ni haya mataifa ambayo yanahitaji lazima utaratibu ufuatwe ambao tunaita referral cases, then ndipo tuwaruhusu.
Hebu tuambie kidogo katika wageni ambao wanakuja hapa, kwa upande wenu uhamiaji, changamoto kubwa ambayo mnakabiliana nao mnakumbana nao ni ipi?
Changamoto za wageni, unajua Zanzibar ni nzuri kusema ule ukweli. Kwa hivyo wanapofika hapa, kama alisema wakae miezi miwili, wanajikuta wanakaa miezi mitatu na wanazidisha na mwezi, wanazidisha na miezi. Kwa hivyo changamoto ni hiyo kwamba wageni tunasema kwa lugha yetu ya kiuhamiaji wana overstay. Na wana overstay inawezekana kwa mazingira walioyakuta husahau hata kufanyaje kurudi. Kwa hivyo hiyo ni changamoto, lakini ni changamoto ambayo inatatulika kwa wao, kwa sababu wenyeji wao kwa kupitia chombo cha habari kama hichi ni vyema sasa kujua kwamba mgeni yoyote anayoingia nchini hatakiwi kukaa zaidi ya miezi mitatu.
Tuzungumze kidogo kwenye suala la elimu hili. Nyinyi mnapata nafasi ya kutoa elimu kwa jamii kuhusu sheria zenu na taratibu zenu. Wakati mwingine ndio hivyo, unaona kama nyinyi mko kimya sana.
Kama kimya manake usingenipata, hilo moja. Kwa hivyo hii kunipata manake ni hatua moja ya kwamba tukipata fursa hii tunatoa, lakini tuna kipindi chetu cha kutoka uhamiaji kama sijakosea kinarushwa kila Jumanne kwa kupitia ZBC, na tuna vipindi ambavyo tulikuwa tunafanya na radio fulani, sitaki nitaje radio fulani, radio tatu, tuna vipindi ambavyo kwa kila wiki tunatoa elimu. Kwa hivyo na nyinyi sasa ni fursa sasa, mnaweza mkaandaa kipindi mkawafuata wenzetu wa PRO makao makuu, mkakaa nao pamoja, mkajadiliana, mkaweza kutengeneza vipindi ambavyo vya kudumu. Kama hali itaruhusu, na nadhani idara ni sikivu, mtapata fursa ya kuandaa vipindi kwa kupitia idara ya uhamiaji.
Tukushukuru sana.
Inshallah, asante sana.